Natoa rai kwa wananchi wa Songwe wote kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote mahali popote eneo lolote kumwajiri au kumpa mtoto kazi. Ni kinyume na sheria za nchi, na mtu atakayebainika kufanya jambo kama hilo atakuwa mhalifu kama walivyo wahalifu wengine, na sheria za nchi zitachukua mkondo wake. Pili, natoa rai kwa wazazi wote wa wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe na taifa letu kwa ujumla. Ni wajibu wenu kutimiza wajibu wenu kuwatunza watoto wenu. Uliamua kuoa au uliamua kuolewa, mkakubaliana kutengeneza familia, mkazaa watoto, mhudumie mtoto, mpe mtoto haki zake kwa mujibu wa utaratibu na sheria za nchi zinavyotaka. Sisi kama serikali kwenye eneo hili hatutamvumilia, hatutamfumbia macho mzazi yoyote ndani ya wilaya yetu atakayeshindwa kuwajibika kumhudumia mtoto wake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tulishaanza kulifanya. Utakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa na watoto ambao walikuwa hawajaenda shule. Kazi ilifanyika, wapo wazazi ambao wamepelekwa mahakamani mpaka sasa, na uliona watu waliamka wakapeleka watoto shule. Tuko macho kama serikali. Nyie mnajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mtoto wa Gua, mtoto wa Songwe, mtoto wa Tanzania anapata elimu bure pamoja na huduma nyingine za afya.